Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba siku ya leo nizungumze kuhusu kile ambacho mtumishi huyu wa Mungu wa kule Mbeya anaitwa Mbarikiwa ameweza kutoa maoni yake, ameweza kutoa mawazo yake kwa jinsi anavyoona yeye kuhusu kile ambacho mimi nilikishauri kuhusu habari ya ukaripiaji, kukemea pamoja na kuonya. Mimi nikasema kwamba ziko njia nyingi sana za kukemea, kukaripia, kuonya, lakini si lazima kutumia njia ya kutumia lugha ambazo hazifai. Na kabisa hizo lugha nikazitaja, nikasema ni lugha chafu za matusi, na kabisa ya matusi nikayataja, kuwaita watu mbwa, kuwaita watu mbwa koko, kuwaita watu mazombi na lugha zingine ambazo hazifai, ambazo zinawafananisha wanadamu na wanyama katika kukemea. Kwa hiyo sikuzuia mtu asikemee, sikuzuia mtu asionye, sikuzuia mtu asikaripie, na hata uwezo huo sina wa kumzuia mtu, ila tu ambacho nimekifanya pale ni kushauri kwamba katika kukemea kwenu msikemee kwa lugha hizi. Hizi lugha zinaharibu. Mtumishi wa Mungu huyu jana nikapata neema ya kuangalia video ambayo ameweza kuitoa sasa, na kabisa akasoma na maandiko kwamba hata Yesu pia alimwita mfalme Herode akamwita mbweha. Kwa hiyo hakuna shida, hakuna tabu napokemea kwa kutumia hii lugha. Pia akasema Yesu akamwambia yule mama wa Samaria kwamba simpi mbwa chakula cha watoto. Alafu yule mama akamjibu kwamba hata hao mbwa wanastahili kula makombo. Alafu Yesu akamsaidia. Hata Yesu pia amesema mbwa. Kwa hiyo si shida kwenye kukemea, kuna maneno makali lazima tuyatumie hayo maneno. Akasema ndio haya ya kuita mtu mbwa, kuita mtu popo, kuita mtu nyoka. Na kabisa akasema ni kwenye Agano Jipya na Agano la Kale akatoa kabisa na akasema ni sahihi. Swali langu liko hapa. Je, ni sahihi kabisa kuwafundisha watu wanapoenda kuwakemea watu waite mbwa? Maana ukweli unaujua, ukweli unaujua, ukweli unaufahamu. Usiwe kama Adam amekosea, Mungu anashuka anamwambia Adamu, umefanya nini? Anasema si huyu mwanamke ulionipa, huyu ulionipa huyu ndio amenifanya nimekula tunda. Wakati mwingine ni Mungu tu amenipitisha kwenye maisha yako nizungumze hiki, sio kwa ajili yangu mimi kujitafutia utukufu eti ili watu waone mimi kwamba mimi ni mwema. Kumbe ni Mungu amenipitisha kwako ili tu kuweza kukusaidia ili urekebishe katika utumishi wako. Sasa ukianza kuniona mimi, hayo ndo makosa. Kwa hiyo usije ukajikuta unakuwa kama Adam, maana ukweli uko tu wazi. Biblia kabisa imeweka wazi, baba arejeshwe kama baba, mama kama baba, binti kama binti, viongozi kama viongozi. Kwa hiyo huwezi ukamrejesha baba yako au binti yako au mke wako au ukarejesha washirika wao hapo kanisani kwa lugha hizi. Biblia kabisa imeweka wazi, usimtendee mtu kile ambacho wewe upendi kutendewa. Mimi nikuulize, ni sahihi kabisa pale ambako umekosea, mke wako akakurejesha akakuita mbwa, kama we mbwa, mbwa koko wewe, ni sahihi kabisa? Wife wako pale nyumbani, ni sahihi? Maana tusiukimbie huu ukweli, tusiukimbie huu ukweli. Je, ni sahihi kabisa mojawapo kati ya waumini wako hapa kanisani au viongozi wa kanisa wa hapa kanisani, na wewe ni mtumishi mwenzao, alafu wakakuona baba hapa amekosea, alafu wakurejeshe akuite wewe ni nyoka? Je, ni sahihi? Je, ni sahihi hayo? Kwa sababu tu unasema imeandikwa. Sasa ukisoma kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 29 anasema mwapotea kwa sababu hamjui maandiko na uweza wa Mungu. Huyu ni Yesu amesema kuna ishu ya kuyajua maandiko na kuna ishu ya kujua uweza wa Mungu. Vitu hivi havifanani. Mtumishi wa Mungu lazima ajue maandiko pamoja na uweza wa Mungu. Ukimiss maandiko lazima tu utapotea. Ukimiss kujua uweza wa Mungu lazima tu kuna eneo utapotea tu. Hivi viwili vinakwenda pamoja. Ni kweli maandiko yamesema hivyo, lakini uweza wa Mungu unasemaje?
Uweza wa Mungu unasemaje? Okay. Kabisa Biblia imesema Yesu hakuoa, lakini wewe umeoa, una mke, na kabisa Mungu alikujalia kuwa na mtoto, lakini Yesu hakuoa na kuzaa, si imeandikwa na yenyewe pia? Basi na wewe usingeoa, maana ni kupinga andiko. Ndiyo. Yakobo pia akasema mtu wa kwenu akiwa hawezi, aite wazee wamwombee, wamtie mafuta, na kwa imani yake Mungu atamponya. Sasa je, tuanze kuwaombea watu kwa mafuta tu? Kila anayeumwa mafuta tumbandike? Tukiuliza, si kweli imeandikwa kama mtu wa kwenu akiwa hawezi aombewe kwa mafuta? Mbona wewe hapo kanisani hauwaombei watu kwa mafuta? Maana wako ambao hawawezi. Mbona usitumie haya mafuta? Yesu pia akasema kuhusu pia habari ya alivyomponya yule kipofu, akachukua mate na udongo akachanganya akampaka mtu. Tena huu mfano hata mzee Magembe aliusema. Je, sisi wachungaji sasa, kwa sababu imeandikwa Yesu alitema mate chini akachukua tope akapaka watu, je, na sisi tuanze kuwapaka watu matope yenye mate? Maana si imeandikwa kweli? Ameongea mzee Magembe, aliongea hiyo. Paulo kabisa ametuandikia, simruhusu mwanamke ahudumu kanisani, asimame afundishe, simruhusu. Lakini leo hii ikoje? Tuna maaskofu wanawake, na hata pia mke wako anafundisha maneno ya Mungu vizuri tu. Sasa tumzuie kwa sababu imeandikwa? Ndio pale kuelewa maandiko na uweza wa Mungu. Haya maandiko yaliandikwa wakati gani? Kwa mazingira gani? Kwa mazingira gani? Kwa mazingira gani? Ndio kuelewa hapo uweza wa Mungu. Mungu hamrejeshi mtu kwa lugha hizo. That's why pia hata mbinguni kuna viti viwili. Kwenye Ufunuo wa Yohana anasema kuna kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo. Ufunuo wa Yohana 22 pale ukianzia mstari ule wa 3. Kuna viti vya enzi viwili, kuna nafasi mbili, ya Mungu na ya mwana kondoo. Nafasi ya Mungu ni ya uweza wake, mwana kondoo ni ya maandiko. Sasa okay, tukienda kwa staili hivyo tutahalalisha kila kitu kabisa. Kuna mahali mama yake Lamueli anamwambia mwanae kwenye Mithali ile 30:31 pale, anamwambia mwanae, kilevi hakiwafai wafalme, lakini wape masikini kileo wanywe wasahau shida zao. Basi na hiyo tuichukue sasa kwamba masikini wote tuwaambie, masikini haya, bia hizi hapa, Kevanti hizi hapa, kunyweni sasa ili msahau shida. Si imeandikwa kweli? Wape masikini kileo wanywe wasahau shida zao. Imeandikwa. Imeandikwa kweli. Sasa tukienda kwa namna hiyo, vitu vingi sana viovu tutavihalalisha, vingi sana. Sisi, mimi pamoja na wewe, mimi pamoja na wewe, lazima tujue maandiko na uwezo wa Mungu. Mungu hafanyi kazi kwenye mazingira ya uchafu. Sasa hapo utaniambia, sasa mtumishi wa Mungu, mbona Yesu sasa amemuita mbweha mfalme? Yesu hakutumwa kuja kumwokoa Herode. Hakutumwa kuja kumwokoa Herode. Jambo la pili, wito wa Yesu na wewe tofauti. Yesu aliitwa kutembea kwenye laana. Alitembea kuja kuchukua laana. Kwa mazingira ya Yesu ilibidi atembee vile, kwa sababu ni mazingira ambayo Mungu amemuitia apite kwenye laana. Sasa uniambie na wewe kwamba kama Yesu amekuita upite kwenye njia hiyo ya laana, it's okay, sawa, go ahead, pita. Lakini pia mojawapo ya maelezo uliotoa kwamba kijana ukasema kijana, ya hizi lugha hizi, haya, kijana ukitaka kwenda mbali nenda na upande. Mimi siko kwenye upande wa wanadamu, niko upande wa Mungu. Mimi leo hii nikiwa upande wako utakosea hapa, alafu nitashindwa kukuambia, maana niko upande wako. Nikikaa upande wa Mungu nitakuona wewe ni mtumishi wa Mungu, alafu nitakupa neno ambalo litakuvusha. Ndio maana ukikaa kwenye nafasi ya Mungu, kwenye kiti cha enzi cha Mungu, ukikaa pale, watu utaona kila mtu ni mtumishi wa Mungu, mpaka mawe, mpaka mawe.
Ni watumishi wa Mungu mpaka upepo, mpaka upepo wanamtumikia Mungu, mpaka upepo, lakini kwa majira yake na saa zake, kwa nyakati yake na wakati wake. Kila kitu kinamfanyia Mungu kazi kwa saa yake na majira yake. Sasa hizi ni lugha za kichungaji. Kuwaita watu watumishi wa Mungu ni lugha za kichungaji. Okay. Musa aliua watu 3,000, lakini still ni mtumishi wa Mungu. Ameua watu 3,000, alichinja baada ya kuona ndama pale, lakini ni mtumishi wa Mungu. Elia, nabii mwenye nguvu sana, alichinja manabii Baali 450, tena aliwaua vibaya sana, ikawa historia mpaka leo hii Israeli wana historia hiyo ya mauaji ya Elia, ni mabaya kuliko ya Musa, lakini mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Suleimani, wanawake 1,000, wanawake wake 700 na masuria wangapi wale 300 buku, mtumishi wa Mungu bado, mtumishi wa Mungu bado. Sasa nyinyi tu hapo mmegombana tu kidogo, mmetukanana kwamba basi hapo ndo sisi wote hapa, sio huyu sio mtumishi wa Mungu. Kisa alimtongoza huyu, alifumaniwa hapa, alifumaniwa pale, kwa hiyo sio mtumishi wa Mungu. Kuna mtu ambaye akosea huku duniani? Hata wewe unakosea, ni Mungu tu. Kuna wakati anasema kwenye Ayubu ile, Mungu anatufichia viburi. Kuna vitu Mungu tu amekufichia, amekufunika tu visionekane. Hakuna ambaye akosea. Sasa nyinyi ni lugha tu, lugha tu chafu chafu tu hizi ambazo mmeongea tu, kwa sababu mtu yoyote ambaye anaikemea dhambi, anakemea dhambi, uasi, anafanya kazi ya Mungu bila kujali anakosea wapi, bila kujali anakosea wapi. Nimepata nafasi ya kukusikiliza wewe, lakini pia na hata huyu anaitwa nabii wa ishara, nimemsikiliza anakemea dhambi bila kujali anakosea wapi, lakini ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Haya, ukija Bashando amekusanya mitume na manabii nchi nzima akaweka pamoja, lakini pia alikuwa anawakemea hawa mitume, anawatwanga hawa mitume. Ni mtumishi wa Mungu, ila tu amekosea hapa, amekosea kwenye hili. Mimi usinichanganye na hawa watu. Sikiliza, maneno uliyoongea yanafanana na ya nabii wa ishara na huyu pia Basha, yanafanana. Yote haya ni maneno machafu ambayo hata wewe usingependa kuambiwa. Hata wewe usingependa kuona mke wako anakuambia mbwa wewe, usingependa. Usingependa kuitwa mbweha wewe. Ni kweli umekosea, lakini kuitwa mbweha hapana. Pale kwangu mimi ni baba, pale nyumbani kwangu najua ndio hapa nimekosea, lakini haimpi sababu mke wangu aniite mbweha. Lugha chafu hizo, lugha chafu hizo. Bwana asifiwe sana. Sasa ukija katika uweza wa Mungu, Mungu hatumii hayo maneno. Mungu hatumiagi hayo maneno, ameyatumia Yesu katika mwili, sio katika uungu wake. Ameyatumia katika mwili. Sasa mimi sitaki kuongea mengi na sifanyi vita au mabishano. Hapana, si vema. Okay. Wathesalonike wa pili sura ya 9 na soma mpaka mstari wa 12, nasema yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani kwa uweza wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda kweli wapate kuokolewa. Mimi niko bahali hapa naizungumza kweli mpate kuokolewa. Sitafuti mimi wetu watu waone mwema. Mimi sitafuti hivyo vitu, sitafuti. Sitafuti kwamba eti wewe ndio basi uniprove mimi kwamba wewe basi wewe ndio mtumishi wa Mungu. Sitafuti hiyo mimi. Mimi niko hapa kutoa mchango wangu kwako kwenye utumishi wako. Ukiona hufai unaacha tu. Unaacha tu. Mstari wa 11 unasema kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu wao. Ukweli kabisa unaujua kwamba hii lugha sio, unajua ukweli. Basi tu ni ile egoism, hadhi, Kwamba nitaonekanaje. Sometime ni vyema kushuka, kutumia hekima za kushuka, habari kaisha, ili pia kusaidia hawa. Lakini tusiwaaminishe hawa watu kwamba ni sawa sawa, tukawakemee viongozi wetu. Hebu tuongee tu kiuhalisia leo hii hapa. Mama Samia pale anakosea kwa ile mama. Ni ukweli usiopingika. Watu wanatekwa, watu wanauawa, anasema kuna vidrama drama, ni makosa. Kuna drama drama zinaendelea, wakati ni kweli kabisa watu wanatekwa, watu wanakufa. Kuna wakina mzee Kibao kweli ametekwa na amekufa. Ni makosa kuongea vile. Haya, amekosea vile. Tuanze, we mama ni mbwa tu wewe. Wewe ni mbwa. Kweli. Kweli, ni kweli amekosea. Wakina mzee Mwakasege hawa kweli wamekosea katika nchi yao. Mungu amewainua hapa na kabisa wanaona maovu yanaendelea, alafu hawasemi, ni makosa. Lakini je, kwa makosa hao tuwaite mbwa sasa? Tuwaite nyinyi wana wa nyoka nyinyi. Mwakasege ameokoa wangapi? Kasaidia wangapi? Kasaidia imani za wangapi Mwakasege? Za wengi sana. Ila kwenye hili amekosea. Je, kwa kosa hili anastahili akemewe, aonywe kwa matusi, kwa lugha hizi? Hata wewe pia hapo ulipo ni wengi mwasaidia, ni wengi mwaokoa, lakini katika makosa yako, je, ni sahihi sisi tukute mbwa? Ni sahihi? Kama moyo wako unakwambia ni sahihi, basi ujue Mungu amekupa nguvu ya kupotea. Ukiona moyo wako unakwambia kuwaonya watu kwa kuwaita mbwa ni sahihi, jua kabisa Mungu amekupa nguvu ya kupotea. Kwa sababu hata dhamiri yako inakwambia kwamba hiki sicho, lakini unatoka unawaaminisha watu kwamba it's okay kuwaonya watu kwa kuwaita mbwa it's okay. Wakati huo sio uweza wa Mungu. Hayo ni maandiko. Hayo ni maandiko yamesema. Yesu hakuoa lakini wewe umeoa. Ndio Paulo amezuia wamama wasubiri, lakini wife wako anahubiri. Mbona anahubiri? Hayo ni maandiko, kuna uwezo wa Mungu. That's why Biblia hii kabisa ukisoma unatakiwa ujifunze nini ambacho unajifunza. Sasa wewe umesoma ambacho umejifunza, sasa tukawakemea hawa wazee kwa kuwaita mbwa, kwa sababu Yesu amesema ni mbwa. Kweli? Acha ego mzee, acha ego, acha kujikweza, kutafuta ukubwa usio na maana. Okay, nyingine kabisa pale mimi nimeongelea kuhusu habari ya lugha hizi. Mnajiita walimu walimu, yanaingia wapi? Mnajiita walimu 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 walimu. Sasa yameingiaje pale sasa? Yameingiaje? Ndio mambo sasa yale ya mzee Maboya. Kaitwa kule kwenye nani, kwenye maombi ya uchaguzi, anaongelea uduvi. Yaani kaitwa kwenye eneo azungumzie kuhusu habari ya uchaguzi, aombe uchaguzi mkuu wa Oktoba. Wavivu hawa vijana, uduvi wa sasa wapi na wapi? Badala ujikite kwenye kile ambacho umekiona. Mnajiita walimu walimu tu walimu. Maisha yangu mimi huyajui. Walimu wangu mimi, maisha yangu mimi ya walimu huyajui. Watu nao wahudumia huwajui. Mjue hata mmoja unayemjua ufahamu. Hujui nimesaidia wangapi, hujui nimeacha wangapi. Kwa si vyema kuongea jambo ambalo haulijui. Sasa ya nini yale? Sio hekima kuongea vile. Sasa mimi ambacho nataka nikusaidie ndugu yangu, jifunze kushuka. Jifunze kushuka. Kuna wakati Mungu anaweka hekima kwa hao unaoita vijana. Hao unaoita vijana. Kama sikiliza kijana, kijana sikiliza, sikiliza, sikiliza. Hao unaowaita hivyo kijana, kuna wakati Mungu anaweka ndani yao hekima zikusaidie. Kuna wakati pia Mungu anaweka uweza wake kwa hao hao ili wakusaidie. Sasa ukishindwa kuwatambua, it's okay. Kwa hiyo kama wewe umeona ni sahihi kabisa kuwaonya watu kwa kuwaita mbwa, kuwaita nguruwe, kuwaita nyoka, you just go ahead. Endelea. Endelea. Endelea tu kuyafanya hayo. Maana pia kuna dogo mmoja naye pia nimemuona naye ameanza kuact kwa sababu ameona hizi lugha mnazifanya, naye ameanza Kuwaonya watu kwa lugha hizi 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 za mbwa mbwa, nguruwe nguruwe, nyoka nyoka, shetani wewe, kuzimu kuzimu. Yuko dogo mmoja tena, wako kama wawili na wenyewe pia wamejifunza kwenu kwamba kama Mbarikiwa anafanya haya ni sawa sawa, hawa hawajui. Sasa wewe utakuwa utoke uambie hapana, au bwana mdogo wangu nimekuelewa, simple tu, mdogo wangu nimekuelewa. Ndio najua kabisa kuna wakati mwingine baba anapokosea wakati mwingine pia hawezi baba, nimekosea kweli, basi mnisamehe. Kuna kauli zingine ambazo tu ni za busara tu, za kuclear tu. Una clear tu, yani kwa busara tu, sawa mdogo wangu nimekusikia huko Arusha, nimekuelewa, imeisha. Lakini kuja hapa tena kufanya hivi ndio tunazidi kuharibu. Sisi ni mwili wa Kristo, sisi ni mwili mmoja, mwili mmoja. Kuna mwingine ni mkono, mwingine ni mguu, mwingine kichwa. Tunafanya kazi katika kusudio lilo moja ambalo ni la Mungu. Sasa tukianza hapa kudharauliana, tukianza hapa kuweka egoism, tunauvunja huu mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo wa Tanzania ni watumishi tulioko hapa Tanzania wote kwa madhehebu mbalimbali, tulioshika makusudi ya Mungu ya kweli. Kwa hiyo mtu anapokosea haimvui utumishi wa Mungu, haimvui. Watu wanakosea, wanatubu, wanaendelea. Huyu ni mtumishi wa Mungu aliyekosea. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye ameanguka. Watu wanakosea, kuna dhambi na makosa. Mtu anakoma kuwa mtumishi wa Mungu pale tu anapotenda dhambi, anapomwasi Mungu kwa uovu, anampinga Mungu kwa uovu. Sasa ukiona tu kabisa watu wanampinga Mungu kwa maovu, hao ndio watenda dhambi, na waacha tu. Mimi Bwana amenipa neema nipite kwenye maisha yako kwa kipindi kidogo tu cha kuzungumza tu, ili nichangie, niweke mchango wangu kwenye utumishi wako. Basi nichangie tu, na siku hapa eti kutafuta sijui upande, mimi nikae upande wa sijui Bashando, nikae upande sijui wa yani huyu nabii wa ishara, au nikae upande wa Maboya au wa Mwakasege au upande wako wewe. Hapana, mimi niko upande wa Mungu. That's why ukiwa mtumishi wa Mungu alafu ukakosea na Mungu kabisa akanambia hebu nenda kaseme na ndugu yako, nitakuja hapa nitaongea. Lakini nikikaa upande wako tu hapa, kuna vitu sitaongea, sitazungumza, sita. Kwa hiyo mimi niko kwenye upande wa Mungu kwamba maneno haya mlioongea mzee, hii sio mzee, hii sio hekima mzee, hii sio hekima. Na kwa jinsi ambavyo unakoelekea, hii sio hekima, sio hekima. Mbona haya mambo uliyaacha? Maana kweli kabisa huko mwanzo ulikuwa unaongea sana. Kuna mpaka lugha za Biblia. Kwa mfano lugha ya Biblia, si hekima kumuita mtu malaya, si hekima. Ni hekima kuita mtu uasherati, mzinzi, mzinifu, kahaba. Ndio lugha ya Biblia, lakini si hekima. Malaya hawa, sio hekima, sio hekima. Kuna vitu vingine kwa Mungu sio hekima, ni kweli vimeandikwa, lakini si hekima kabisa, sio hekima. Sasa we mwenyewe utachagua kama ni sawasawa kukemea kwa lugha hizo, go ahead, endelea, endelea tu. Hakuna mtu ambaye anakuzuia na hakuna mwenye uwezo wa kukuzuia. You just go ahead. Kama ni sahihi mke wako akukemee kwa lugha hizi, au watoto wako akukemee kwa lugha hizi, au viongozi wako wa kanisa pale unapojikwaa ukakosea wakukemee au wakuonye kwa lugha hizi, waona ni sawa sawa, you just go ahead. Go ahead. Bwana akubariki sana.